Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Bodi ya Ligi imetoa ratiba kuhusiana na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na mimi niko na Mali Mkondo. Tulizungumzia hilo kwa uchache tu, kipi ambacho unaweza ukakipata kutokana na Soka Base Roundup. Naitwa Somba, karibu. Mali Mkondo.
Naam.
Tumeona bodi ya ligi kupitia afisa mtendaji mkuu Almas Kasongo wametoa taarifa kuhusiana na ratiba na kurejea kwa ligi baada ya siku za maombolezo za kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ukitazama ile ratiba, ukiangalia kwa undani, nadhani kuna sehemu labda kuna kitu labda kimekosekana, kuna nani kidogo kama inaenda kumfavor ama vipi?
Kwanza niwapongeze bodi ya ligi kwa kutoa ratiba ambayo inatuonyesha mwendelezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu, huku ukiwa kuna michezo ya kiporo ndani yake, na michezo mingi ya viporo inahusisha Simba na Namungo kwa sababu wanashiriki kimataifa. Lakini wasiwasi wangu ni kwamba baada ya ile ratiba kutolewa Machi 31, nimeona kuna kitu ambacho bodi ya ligi walitakiwa wakifanye kabla ya kuweza kuanika hadharani kile ambacho tumekiona. Kabla ya ligi kusimama kupisha maandalizi ya timu ya taifa, Taifa Stars, ambayo ilikuwa inakabiliwa na mchezo dhidi ya Equatorial Guinea na Libya. Tulikaa karibu wiki mbili hapa hatujaona ligi kuu inaendelea. Bahati mbaya ndo msiba ukatokea. Kwa hizi siku 21 za maombolezo tunaendelea nazo mpaka Aprili 7. Lakini kabla ya hilo ni kwamba Yanga walikuwa wapo mbele kwa michezo mitatu dhidi ya Simba, ambapo Yanga leo ndo anaongoza msimamo wa ligi akiwa na pointi 50. Kwa hiyo ukiangalia Simba na Namungo wana michezo michache zaidi kuliko timu nyingine ambazo zipo katika ule msimamo. Kwa hiyo bodi ya ligi walichotakiwa kufanya nini? Walichotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwanza michezo ya viporo inamalizwa yote, ili tuende sambamba sasa kabla ile ratiba yote kutolewa, kwamba Simba michezo yako ya viporo unatakiwa ucheze katika tarehe hizi ambazo zingetakiwa ziwe karibu karibu. Ni kweli Simba weekend hii wana mchezo ambao wanatakiwa kucheza ligi ya mabingwa, na bahati mbaya zaidi inawachukua siku 7 mpaka 6 kuelekea Misri kwenda kucheza na Al Ahly, lakini bado tutakiwa tupate nafasi ya kuweka huu uwiano sawa wa tofauti ya michezo. Kwa nini nasema hivyo? Wasiwasi wangu ni kwamba tusije tukafika mwishoni mwa msimu yakaanza kutokea malalamiko kwamba fulani walimfeva ili aje kuwa bingwa, ama fulani alitangulia makusudi ili awe kuwa bingwa aweze huwa tunasema umesema kitu kizuri Mswahili.
Waswahili hao.
Waswahili tunasema kwamba anacheza mechi zetu. Nadhani huyo ni mwanamchezo, sema anacheza mechi zetu unaelewa. Tufafanulie kidogo, anacheza mechi zetu maana yake nini? Kwamba anaingiza mkono.
Yani anaingiza mkono kwamba yani achana na zake yeye na za kwenye kwa yeye pia anatibua tibua
Hii yote ni kutokana na ratiba inavyomfeva mmoja na kumkandamiza mwingine. Sina maana kwamba mwenye michezo michache ndo anapata hiyo favor. Hata mwenye michezo mingi anaweza akapata favor, kwa sababu wakati anacheza mwenzio mchezo wa viporo, wewe unakaa unamtazama. Wasiwasi wangu ndio uko hapo, kwamba kama unakaa unamtazama mwenzio anacheza, ndio Waswahili tunarudi katika ule msemo wetu kwamba anaingiza mikono katika mchezo wetu ama anacheza michezo yetu. Kwa hiyo TFF na bodi ya ligi, huu umekuwa ni ugonjwa wa muda mrefu sana.
au makando kando.
Hebu tujaribu kuumaliza, kama si kuuondoa kabisa, kwa sababu kutoa mwanya wa mtu kulalamika inatuchafua, na hata katika mataifa mengine ya Afrika na duniani naamini tunatazamwa vibaya, kwa sababu ukitazama AS Vita, Al Ahly na mataifa mengine ambayo wana klabu ambazo zinashiriki ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho, ukiangalia uwiano wa michezo yao katika misimamo ya ligi za kwao ni mdogo sana, na wenzetu wanacheza michezo hii katikati ya wiki, mwishoni mwa wiki anakuwa na mchezo wa ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho. Hebu tuige huu mfumo. Siku za nyuma kulikuwa kuna sababu kwamba connection ya ndege kutoka labda Tanzania kwenda Morocco, sijui mpaka ukaunganishe sijui nchi fulani na nini. Hizi changamoto ni sawa zipo, lakini tunazitatua vipi? Kwa nini tusiweke kanuni ambazo zitakuwa zinatuwezesha sasa timu iwe inacheza mchezo kabla kwenda katika kushiriki ya mashindano ya kimataifa? Hii michezo tofauti yake ni kubwa sana. Kama Yanga anacheza tarehe 10, atakuwa mbele kwa michezo 4 dhidi ya Simba. Ni mbaya sana, kwa sababu wewe kama uko mbele kwa michezo 4 na bahati mbaya, siwaombei mabaya Yanga, labda ule mchezo unaofuata wanapoteza ama wanatoka sare, alafu mabwana wakubwa watakapokuja kucheza michezo yao ya viporo wanashinda, ni moja kwa moja Simba atakwenda juu.
Na akienda juu ndipo kelele zitakapoanzia. Hapo ndipo kuna matatizo. Ndio tunaanza kunyoshiana vidole kwamba kiongozi wa TFF Bwana Somba yeye ni Simba, Shabani Kondo kiongozi labda wa Yanga yeye ni Mtibwa, Isa Manoti yeye ni kiongozi labda wa Namungo, lengo lake ni kuhakikisha kwamba anakwenda tena kimataifa. Hizi kelele kelele sasa zimefika wakati tuziondoe. Malalamiko kwenye mpira yapo, lakini yasiyo yale yale ya kila siku.
Ukitazama hii ratiba, kunako timu ambazo unaziona kabisa bado hawajielewi wako wapi.
Zipo nyingi sana, zipo nyingi. Ya kwanza hapo ni Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar ni moja ya timu ambazo naona wanarudia makosa yale yale ya msimu uliopita. Mpaka sasa wapo katika ile danger zone, ule ukanda wa hatari zaidi. Kuna Kagera Sugar wamefanya mabadiliko katika benchi lao la ufundi kumuondoa kocha Maxime, kumuingiza Baraza, lakini bado Baraza ana kazi kubwa ya kufanya. Kuna timu kama Mwadui ndo hawajielewi kabisa, wenyewe wako katika shimo kabisa kule chini, wanabeba timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu. Kuna timu kama Ihefu na wenyewe ni mara yao ya kwanza kushiriki ligi kuu msimu huu, lakini na wenyewe wapo katika hali fulani hivi kama hawajazinduka vizuri. Kwa hiyo hii yote inatoa picha halisi kwamba ligi msimu huu ni ngumu, na kama ugumu wake uko hivyo, basi uwiano wa ile michezo inatakiwa ichezwe iwe sawa, tuwe sawa, kwa sababu kama Namungo akiwa katika hatua za awali, kama wanakumbuka vizuri, za kombe la shirikisho, alikuwa chini huku, lakini kilichomfeva Namungo baada ya ile michezo kuchezwa kimataifa, kuja kucheza viporo vyake, alishinda vizuri akajiondoa. Lakini wangekuwa wanakwenda katika uwiano sawa sawa, ule ushindani ungekuwa mkubwa zaidi.
Kuna huyu shabiki ambaye anafuatilia haya maswala, lakini pia anaona kama kuna vitu anavielewa vingine havielewi. Kwa kumalizia, tumtoe tongotongo kuhusiana na ratiba.
Ratiba ya hii ambayo inaanza baada ya maombolezo. Ratiba Yanga itaanza na KMC. Na kama mechi chache Yanga na KMC, alafu Mtibwa Sugar anacheza na Azam FC.
Mechi chache tu.
Simba alitakiwa acheze na Ruvu Shooting, lakini ndio hivyo tena wanacheza na Vita. Kwa ule mchezo umekuwa katika michezo ambayo imeahirishwa. Hii ni michezo ya haraka haraka ambayo naikumbuka hiyo. Lakini kiukweli ukiangalia bado wasiwasi wangu uko pale pale. Simba na Namungo wanasubiri, wengine wanaendelea.
Mimi naitwa Somba, nilikuwa na Mahadi Mkondo. Kama kawaida, anayesimamia mitambo ni Isa Manoti.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.